Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Nakumbuka kwamba kwa muda mrefu ajenda hii ya ufisadi ndio ilikuwa msingi wa ujenzi wa upinzani Tanzania, lakini namna ambavyo upinzani unafanya kwa sasa kuhusiana na ajenda hii ni wazi kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye namna ambavyo ajenda hii ingeweza kuendelea kuwa ajenda ya upinzani. Kwa hiyo kama alivyosema Nyerere kwamba huwezi kubaki kwenye taasisi ambayo ajenda unayoiamini sio ambayo iliyopo. Ajenda ya ufisadi sio ajenda ya upinzani tena, na hii unaijua wewe, wanajua Watanzania na hata ulimwengu unajua. Kuna Marekani nilipata udhamini wa balozi wa Marekani kwenda kujifunza namna gani wanakabiliana na masuala ya ufisadi. Moja ya mambo ambayo niliyakuta kule, wanazungumza namna gani ambavyo Mheshimiwa Magufuli anavyopambana na ufisadi na namna ambavyo wao wanamunga mkono. Kwa hiyo nchi za huko kwenye taasisi zile ambazo zinapambana na ufisadi, kwa mfano ile the Whistleblower Center ya Washington, kutana na Stephen Cohn, Dr. Stephen Cohn anazungumza kwamba vile ndivyo ambavyo ilipaswa kuwa kwa muda mrefu katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni mtazamo wangu, imehama na mimi nimejipambanua katika ajenda ya ufisadi. Kwa hiyo huu ndio msingi wa mimi kuona kwamba nilipo sio sehemu salama katika vita dhidi ya ufisadi. Ndio kama Nyerere alivyosema kwamba chama kikiacha ajenda huwezi kubaki tena kama chama, kwa sababu chama ni ajenda. Yani kama mmekutana kwenye chama cha harusi kikianza kujadili msiba, maana yake hicho chama sio cha kwako. Kuna mzee mmoja aliye kusema kwamba unapaswa kuvuka daraja baada ya kufika kwenye mto. Tamko langu la leo limeishia hapo kwamba ajenda imehama, huku sio sehemu salama katika ajenda dhidi ya ufisadi. Rekodi yangu nimejipambanua katika vita dhidi ya ufisadi ndani ya bunge na nje ya bunge, na nimepata heshima hiyo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo napaswa kuitii dhamira yangu, napaswa kuitii akili yangu kwamba nilipo sio sehemu salama katika vita dhidi ya ufisadi. Na ndio maana hata kwenye tamko langu nimewatakia kila laheri wanaobaki. Muhimu ni kwamba wanabaki kusimamia kile ambacho wanakiamini, ambacho kwa bahati mbaya sicho ambacho mimi nachokiamini. Mimi naamini kwamba ajenda ya vita dhidi ya ufisadi ndio ajenda muhimu sana kwenye kufanya mabadiliko ya bara hili la Afrika. Na sio Afrika tu, hata huko duniani. Utaona uchaguzi wa Marekani, moja ya sababu kubwa iliyomsumbua Hillary Clinton ilikuwa ni issue ya kutokuaminika katika vita dhidi ya ufisadi. Ni moja ya issue ambayo ilikuwa ikimsumbua. Lakini tafiti nyingi zimefanywa kwamba moja ya changamoto kubwa sana katika bara la Afrika kutokuendelea ni kushindwa kwake katika vita dhidi ya ufisadi. Kwa hiyo vyama vina mitazamo mbalimbali. Sio lazima chama kiamini katika vita dhidi ya ufisadi. Chama kinaweza kaamini katika masuala mengine na kitakuwa kina wanachama ambao wanaamini katika masuala hayo. Kwa hiyo mimi ambaye naamini katika vita dhidi ya ufisadi siwezi kuwepo kwenye chama ambacho hakiamini katika vita dhidi ya ufisadi. Siwezi kuacha siasa, lakini kama nilivyosema kwamba nitajibu kadiri ya muda.